Safari ilikuwaje kutoka Sudan mpaka Tanzania?
Ilikuwa nzuri sana na tunamshukuru Mungu tumefika hapa salama.
Maandalizi mpaka sasa yapoje kuikabili Yanga?
Tupo vizuri sana, tunajiandaa kwa bidii ili tuone jinsi ya kupambana na Yanga.
Tunapokuwa tunaizungumzia Yanga kwa sasa hivi ni miongoni mwa timu kubwa Afrika. Binafsi kwa upande wenu pressure ipoje kuwakabili Yanga siku ya tarehe 26?
Yanga ni timu kubwa kwenye Afrika na Hilali sio timu ndogo, ni timu kubwa. Sisi tupo tayari, hatuna pressure yoyote, kwa sababu ukishakuwa na pressure sidhani kama utaweza ukacheza mpira. Hiyo pressure ndio hamna, lakini tutapambana ili tuwe sawa.
Kitu gani ambacho labda unaweza ukatuambia kocha Ibenge anawasisitizia sana mkiwa kambini?
Hamna, siwezi nikasema natusisitizia, ni kwa sababu tuwe makini na wachezaji, kwa sababu kuna muda utaweza ukazubaa kidogo, ule ule wenyewe akukusisitizia ndo anakufunga. Inapaswa sasa kila mchezaji awe ready kwenye game.
Pengine labda kuto kushiriki katika ligi yenu ya ndani nchini Sudan inaweza kuathiri namna moja ama nyingine katika performance yenu katika Klabu Bingwa Afrika.
Hamna, nikisema hivyo sasa labda mwaka jana tungecheza. Hakutaona kwenye group stage mwaka jana tumecheza na tukua na champion, lakini leo tupo vizuri na nina imani mtaona kama tupo vizuri.
Inakuwa ni ngumu kiasi gani kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu mara kadhaa pia mmekuja kucheza hapa?
Hamna ugumu wowote kwa sababu tunacheza kwenye viwanja nje ya nyumbani. Hivi tuko tunaenda mwaka wa pili sasa, nasikia kama tuko tunazoea, haitupatii ugumu wowote.
Wewe kama mchezaji ni mchezaji gani ambaye kwa upande wa Yanga unamtazamia kama tishio na unamwangalia haswa kwa jicho la tatu?
Na nitaweza nikasema MAXI ana mchezaji mzuri sana, mchezaji anajituma. Naweza sema kama ni
Ni MAXI tu peke yake.
peke yake.
Unaona?
Kuna mchezaji ambaye anaitwa Chama, rekodi nzuri kwenye mmoja ya wachezaji ambao wana magoli mengi. Kwenu nyie hamchukulii kama mchezaji hatari zaidi kutoka Young Africans?
Kwangu mimi ni mchezaji mkubwa. Yanga ina wachezaji wazuri, sitaweza AZIZ KI, PACOME Zouzoua, ni wachezaji wazuri sana. Lakini kama mimi Mwenteza naweza ona kama labda ataweza change kwa kila kitu. MAXI naweza nikapatia pointi nyingi kwenye mchezo huu.
Kwa hiyo hofu yako kubwa iko kwa MAXI.
Kwa wewe ni unazungumza Kiswahili kizuri, Watanzania wanatamani kufahamu kutoka huko Al Hilal Omdurman ilikuwa rahisi na ngumu kwa kiasi gani?
Mimi Mrundi, ni mtu wa Burundi, naongea Kiswahili lakini tunaona kama sio vizuri sana, napambana.
Vizuri, ilikuwa rahisi kufika Al Hilal Omdurman au ilikuwa ni ngumu kwa kiasi gani?
Hamna, kwa sababu tunaona kwenye mpira kuna connection. Sasa kufika huko ni connection, hauwezi ukajibeba kwenye, tunaona kama kutoka Burundi na Sudani ni mbali, lakini sasa unakutana kuna connection inapaswa kuwepo ili mtu afike huko.
Ulishakutamani kucheza ligi ya Tanzania?
Ligi ya Tanzania ai, labda itafika.
Lakini hujawahi kutamani.
Labda itafika, siku itafika, itaonekana, kwa sababu ukishakuwa na tamaa, ukishasema kama nitaweza kuwa na tamaa, nitaweza kuwa nasema vibaya, kwa sababu kila kitu chote ni mpango wa Mungu. Leo nitaweza kuwa Al Hilal, kesho nitakuwa hapa, sijajua.
Good, good, good. We are training here. We take our position here and everything is fine.
How was the journey so far from Sudan to Dar es Salaam?
I don't hear you good.
How was the journey so far from Sudan to Dar es Salaam?
It was okay. Some players was in national team. We just back with the team a few days ago, and alhamdulillah, we are working good.
Your next game is with Young Dar es Salaam Africans, and when you speak about Yanga right now, they are the giant in Africa. How was the pressure to face Young Dar es Salaam Africans?
When you play Champions League game, always have big pressure, and we want to make our fan really proud of us, and we will make everything to make a big game, and we already know it will be a big game.
Personally, do you think that you are well prepared to face Young Africans?
Yes, we are working on it. We are working on it on the training, and Al Hilal is a big team who make the Champions League every time, and we hope we will make some good, good things in the pitch. Inshallah.
Speaking about Yanga, last time they had head coach Miguel Gamondi, and right now he's no longer the head coach, and they have the new manager, Sedramovic. Do you think maybe having a new coach, it may have advantage on you guys?
I don't know, because me, I concentrate only on my team, and we will see. We will see. One game is one game, and we will make everything to make our fan proud.
Your position is a midfielder. Maybe you can tell us which player in Young Africans give you always a challenge when you face them.
I play a lot of players in Africa, in AFCON with national team. It's my first time, my first game in Champions League, and we will see. I know a lot of big players in Africa, and we will make everything to challenge and make everything good.
You're facing Yanga. Maybe we are looking up in some players, some videos. Maybe you are looking to see how players of Yanga are playing.
Yes, we are looking the. We make some video about the team of Yanga, and have a lot of big and good players. But we will see. It will be a good game and a big fight, and we will make everything to make the best challenge, inshallah.
Which is your favorite player in Young Africans?
In Africans,
Yeah, in Yanga, your favorite player.
I don't know not every players, but I know AZIZ KI. I play against him against Burkina Faso. He's a good player.
Away from home. And speaking about Young Africans, they have a large number of fans. Is that a challenge to you?
Yeah, it's always a challenge when we play away, but we don't have our fun here. But it's like this football. Sometimes we play away, sometimes play at home, and we will make everything to make a big game here, inshallah.
Let's take a look at your group generally. Do you think which kind of group is it? Because you have TP Mazembe over there, there is also Yanga.
Yeah, it's a big group stage, but I think everybody can beat everybody, and we will make everything to make our fun proud. Sorry.
So 100% you're going to win the game against Yanga.
No, you can't say this. I don't say this. I say we will challenge, we will battle for win, and inshallah, I hope things will be good for us. Sorry.
We know that when you take a look at the back in history, that you have an history to knock out Young Africans in the CAF Champions League against Nabi. Do you remember that moment?
You can say again because I don't know.
I was saying that Al Hilal have a history to knock out Young Africans in CAF Champions League at the time that they are with Coach Nabi under him. Do you remember that moment?
No, no, no. I was not.
You're not yet in the club.
Yes, I was not in the club and I was not in Africa, but I already know this story, and this is good part of the club story, and I hope we can do something good, inshallah.